Mechi yao ya mwisho kulitumia dimba la Benjamin Mkapa ilikuwa mechi dhidi ya Wydad, na ndipo safari ya matumaini ya Simba Sports ilipoanzia chini ya kocha Benchika. Furaha ya wanalunyasi ilinyanyukia hapo kwa wao kumfunga bao 2-0 katika dimba hilo la Benjamin Mkapa kabla ya kupisha maboresho ambayo yanaendelea hivi sasa kwenye dimba hilo la Benjamin Mkapa. Safari inayofuatia ama kituo kinachofuata kwenye juma hili ambalo tumelianza mwezi ni wa pili, tarehe 23 anakwenda kukianza kibarua kingine dhidi ya ASEC Mimosas. Nchi ni Ivory Coast kule. Hapa tunazungumzia klabu bingwa barani Afrika ambayo Simba Sports anakwenda kukutana na ASEC Mimosas, na nipo na Pasi Milioni Simba Ulaya tukiwa hapa Dar City Classic Barber Shop. Tupo kuzungumzia mchezo wa Simba Sports akiwa ardhi ya ugenini dhidi ya ASEC Mimosas. Simba Ulaya unakwenda kukutana na mpinzani ambaye kitakwimu ni kama vile uzani, kuna namna unakuwa sawa, kuna namna ambayo haujawa sawa. Mlikutana mara ya mwisho hapa mlimfunga, lakini nyumbani kwao aliwafunga pia. Sasa hivi mnakwenda kwenye awamu ambayo yeye hana cha kupoteza, lakini Simba Sports mnahitaji zaidi alama tatu kuona namna gani mnakwenda kujihakikishia hatua ya kupita robo fainali.
Awali yote kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu Muumba mbingu na nchi, ametuwezesha tumekutana hapa Dar City. Niko fire, niko moto. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu nikiwa kama balozi wa Tanzania Tanzania Limited. Klabu bingwa ni mashindano makubwa, mechi itakuwa tough, mechi nzito. Tulicheza nao hapa, tulitoka pacha na kumbukumbu. Tunao pacha kule kwao, ndo kama hivyo target yetu na nia yetu ni kwenda kupata matokeo ambayo yatakayotuwezesha twende katika zile hatua ambazo zinazostahiki katika mashindano ya klabu bingwa. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu, nashukuru sana technical bench, nashukuru viongozi wangu kwa jinsi walivyotengeneza timu, kutuletea dirisha dogo wachezaji ambao nao watajumuika, watakuwa katika wachezaji ambao watakayecheza kwenye mashindano haya, hasa katika hizi mechi zilizobakia. Mechi yetu na Al Ahly, mechi yetu na ASEC. Ukiangalia kama wachezaji tuliokuwa nao Baba Kasa, ukija ukiangalia Jobe ambao hata jana nilibahatika kuona kwenye mazoezi pale Bunju, unaona kabisa ni wachezaji ambao wako wamekuja kivingine, walikuja kivingine, sasa hivi wamekuja kivingine, na kama ulivyoona washaanza kunyoa, wamenyoa zile nywele, hamna tena mwenye dread, wamejua kabisa hapa kwa kazini. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi. Mechi itakuwa tafu, lakini Simba mechi yenyewe itakuwa siku ya Ijumaa. Kwa na imani kwa kikosi changu itakuwa saa 4 usiku kitu kama hivi. Kikosi changu siku ya Ijumaa sio mbaya, najua wana Simba wengi, sasa ndugu zangu wale Waislamu, najua ndio itakuwa siku yao ya dua, na sisi target yetu ni kwenda kupata matokeo sahihi, na imani kabisa tutapata matokeo sahihi. Nao kama ukiangalia msikiti wa Takwa, Imamu wa Takwa Ilala pale Abubakar Masemwa Mafuta, ukija ukiangalia Oman, Said Seif Oman na wenzake wote, najua Ijumaa dua ndio kila kitu. Kwa hiyo na imani tutapata matokeo sahihi pasi na shaka na wote. Tumejipanga, tuko fire, tuko moto kwa kweli. Hata wenzetu wale watakaopata bahati ya kwenda kule, sisi tuko nao. Kwa hiyo walipo wao na sisi vile vile tupo. Pasi na shaka na wote, na imani kabisa tutakwenda kupata matokeo sahihi, na ndipo hapo watu watakapojua kwamba Simba sio timu ya mchezo mchezo. Tumejipanga, tuko vizuri kwa kweli, tunajiamini mno. Na leo hii basi ameshaondoka kule na Aubin Kramo, washatangulia Aubin Kramo ambaye mimi nimpa jina la Cylinder Machine, kwa ameenda kuangalia angalia mazingira yule kule ni kwao na ni mchezaji wetu.
Ameenda kuweka mazingira sawa.
Kwa hiyo football unafikiri unaelewa, ukiwa na wenyeji kidogo na kwa upate tabu sana. Nafikiri Simba Sports sasa hivi umetuona, ili ufanikiwe kimataifa lazima uwe na timu ya design kama Kachumbali. Ndio maana kama unaona tuna mchezaji kutoka Morocco, tuna mchezaji kutoka Gambia, tuna mchezaji kutoka Zambia, tuna mchezaji kutoka Mozambiki. Katika barani Afrika karibu pote tumetekateka, mpaka Cote d'Ivoire, Ivory Coast ambao ndio mabingwa wa Afrika sasa hivi tumechukua vile vile mchezaji. Kwa hiyo tuko vizuri, na ukiangalia technical bench limejichanganya sana, lina watu aina mbalimbali, yote katika kuleta confidence ya kusababisha timu yetu izidi kuwa imara na kuwa kubwa. Kwa kama najiamini mno, tuko fire, tuko moto huko, tukimweka Mungu wetu mbele, pasi na shaka tutapata matokeo sahihi kaka.
Kuna mabadiliko kwenye kikosi cha Simba Sports. Eneo la ushambuliaji lina maingizo mawili mapya. Katikati pia kuna mabadiliko, licha ya kuwa pembeni pia kuna maingizo mapya kina Edwin Balua na wengineo. Hapa tunamzungumzia Babacar Sarr ambao umemzungumzia hivi sasa. Tunaona performance yake namna ambavyo inazidi kukua kutokana na namna ambavyo mwalimu anamwamini kumwanzisha kwenye kikosi. Vivyo hivyo kwenye eneo la mbele ambalo Nazungumza hivi sasa kwenye michuano ya klabu bingwa, namaanisha kimataifa, ndo inakwenda kuanza mechi yao ya kwanza dhidi ya ASEC Mimosas. Kipi kinakujia akilini mwako ikiwa lile eneo ambalo mlikuwa mnalitegemea limeondosha wawili ambao tayari walikuwa na mabao au walikuwa na uwezo wa kuwapa kitu cha ziada pindi wanapokuwa uwanjani?
Mashindano ya kimataifa tumeyaona yote, na mashindano ya kimataifa yako sana sana hadharani. Yale mashindano haina kugongana, kila mtu anapewa nafasi acheze, anyumbulike kadiri ya uwezo wake. Tumeona wachezaji tuliokuwa nao ambao tumewatoa sasa hivi, tuna John Bareki, tumeona Moses Phiri Wajina tulikuwa nao, tumeona uchezaji wao, tumeona hawa tulioletewa, unaona kabisa kuna kitu fulani cha ziada. Na ukiangalia hata kocha wetu Benchika Baba Olocho, unajua kabisa anatamani aonyeshe kitu fulani ambacho sisi wana Simba tuzidi kumwamini. Kwa hiyo na viongozi wangu na walichokiona wao kupitia mashindano ya kimataifa wameangalia kabisa wawe na kocha aina gani. Kwa hiyo kocha alituletea ni kocha mmoja mzuri mwenye uwezo wa hali ya juu, na wachezaji tuliokuwa nao ni wachezaji wenye uwezo wa hali ya juu. Ukiwaangalia tu pate tabu wala nini, unajua mchezo wa mpira unauona, mwenye uwezo unaonekana. Kwa hiyo sisi wengine sana sana dua tuna sala na wasiwe na injury. Kwa hiyo Kibu nafikiri bado hajarudi sawa sawa kutokana na majeraha aliyopata pale kwenye Meja ya Samuel siku ya JKT. Kwa hiyo na imani waliokuwepo tutafanikiwa, na imani kama daktari wetu Edwin na wenzake wote kwa kupitia utaalamu wao wanaweza wakamrudisha Kibu katika mstari wake. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na yote, na imani huku tukimtanguliza Mungu wetu, wachezaji tulioletewa tutafanya kitu kikubwa sana Simba Sports.
Eneo la nyuma kwa Che Malone Fondoh ambao siku za hivi karibuni takriban mechi 5 mpaka 6 amekuwa akiwa na mabadiliko ya Kennedy Kaze. Kwenye mechi dhidi ya ASEC Mimosas tunatarajia kuona Varane Baka akiwa amerudi kwenye eneo lake, Enoch kutoka kwenye mbilinge mbilinge za timu ya taifa sasa kurudi katika Simba Sports. Kipi ambacho unatarajia kukiona kama nyongeza ya Enoch Inonga ambaye ametoka kwenye michuano ya AFCON na anarudi kwenye majukumu yake ya timu ya klabu ya Simba Sports?
Sio Inonga peke yake, hata ukiangalia Mohamed Hussein Tshabalala tangu ametoka AFCON ni mchezaji ambaye unaona kabisa kuna vitu ambavyo vimembadilisha sana. Asilimia kubwa wachezaji wote waliotoka AFCON unaona kabisa kuna mwendelezo fulani tuliona. Paul Inonga Baka Master Tackling, spot picha siku hiyo atakapocheza double center pale na Che Malone Fondoh, kuna kitu fulani nakiona kikubwa mno.
Che Malone.
Kwa hiyo yani naona kabisa ni naam, naona mechi yenyewe Ijumaa kama naona mbali, natamani hata iwe kesho, naam kuiona timu yangu kimataifa zaidi, kwa sababu ukiangalia Afrika Mashariki na Kati, sisi Simba Sports ndio timu pekee ambayo tunaionyesha Afrika ni timu ya aina gani na sio timu ya mchezo mchezo. Kwa hiyo kuna kitu nakiona kizuri na kikubwa mno. Ukija kumwangalia Master Tackling ujio wake akikana kina Tshabalala wale Kapombe Baba Esther, kuna kitu atakitengeneza pale. Kwa hiyo na imani kabisa tutafanya watu tuta enjoy sana na Simba na timu yetu itafanya vizuri. Kuna kitu nakiona chenye faraja kubwa sana kaka.